Madereva wa bodaboda mkoani Manyara wamelalamikia jeshi la polisi mkoani humo kwa baadhi ya askari ambao sio waaminifu, ambapo wamekuwa wakitoa taarifa za siri kwa wahusika pindi wanapopelekewa taarifa hizo na wasamaria wema. Hayo yamesemwa na mwenyekiti waendesha bodaboda mkoa wa Manyara Bwana Omari Adamu wakati wa kongamano la waendesha bodaboda na bajaji yenye lengo la kutoa elimu kuhusu bima lililoandaliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania TIRA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na LATRA mkoa wa Manyara. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Naitwa Charles Mangwe.
Hapa bora niseme ule ukweli. Sisi wakati mwingine tunakuwa mainformer, tunatoa taarifa ndani ya jeshi la polisi kwa sababu wako watu ambao wana mamlaka kamili ya kusimamia haya. Sasa wakati mwingine jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi bila informer. Sasa wakati mwingine kuna baadhi ya polisi, hii si pepesi, unapokuwa unatoa taarifa wao pia wanavujisha taarifa. Sasa sisi wakati mwingine hatutaweza kushirikiana na baadhi ya askari wa jeshi la polisi wenye tabia za namna hii. Sisi tunachotakiwa tunapokuwa tunatoa taarifa, taarifa zile zipokelewe vizuri na mikono miwili na jeshi la polisi ili kuondoa uhalifu ndani ya nchi hii. Jeshi la polisi likiwa lenyewe haliwezi kuondoa uhalifu ndani ya nchi hii bila kushirikiana. Mimi na uhakika na haya, na IGP Sirro mara nyingi amelizungumzia jambo hili. Kiukweli tuweze kushirikiana. Sasa tunapokuwa tunashirikiana, kuna baadhi ya hao niliokuwa nawazungumza hapa wanakuwa hawana weledi, wanaanza kusema bana, unajua ni fulani ndo amesema, ni fulani amesema. Na wakati mwingine sasa changamoto tunazozipata tena ya pili hii ni unapokuwa umetoa taarifa, ama wakati mwingine mimi kama mwenyekiti, wakati mwingine tunafanya arrest huko mitaani kumpeleka bodaboda mwenye tabia ambazo sio sawa, unakuta saa ya kumalizana wanakuwa huko polisi, kuna vitu ambavyo vinatengenezwa wakati mwingine sio sahihi, watu wanamalizana. Si vibaya kumalizana, lakini mtu yule awe amejifundisha. Hatushirikishi sasa sisi kama viongozi. Ndo changamoto ambao wakati mwingine naipata. Yule ambaye amepelekwa kule akija kitoka mtaani anaendelea kukudharau. Na mimi kama kiongozi sasa mimi nakuwa nimekata tamaa sasa kuwa na kutoa taarifa za namna hiyo.
Lakini sasa sisi tunaomba na sisi hapa bodaboda bajaji tunawapa sasa jukumu hilo kama mkoa. Twendeni tukahakikishe kwamba tunalinda. Twendeni tusiruhusu matukio ya ovyo ovyo. Tusiruhusu matukio ya ovyo ovyo. Sisi tusiwe chanzo cha kuwaletea wengine matatizo. Unapobeba mteja wako, hakikisha mteja wako unamfikisha kule anakokwenda salama. Wewe usiwe ndo tatizo au chanzo cha kumletea madhara mteja uliyembeba kwenye bajaji yako au bodaboda yako. Tutasikitika mno tukiambiwa kwamba tena yule aliyehudhuria kwenye mkutano siku ile akafundishwa namna ya bima na nini na nini, bima ya ajali sijui ya nini, yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kwenda kumtelekeza mteja wake ili aweze kuvamiwa na watu wabaya, abakwe, alawitiwe. Kwa kweli tutasikitika sana pale tunapoona kuna matendo ya aina hii. Sisi tuwe mabalozi, tukemee. Tukemee ndugu zangu, sawa? Mimi huwa naamini sana kwamba bodaboda ni taifa kubwa, na mkipewa jukumu hili mkalifanya vizuri, kwa kweli tutakuwa na amani kubwa kabisa kwenye mkoa wetu. Haya matukio haya, sijui fulani kamuua huyu, sijui bwana baba kabaka watoto, sijui mwanafunzi kabakwa makatanini, hatutakuwa nayo kabisa.
Sheria ya bima ya mwaka 2009 inaeleza adhabu mbalimbali ambazo zinaweza zikatolewa kwa watoa huduma wakikiuka taratibu na mienendo ya biashara ya bima. Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema ni kwamba umma wa Tanzania waifahamu mamlaka na kazi zake, na tupo tayari kuwasaidia wananchi endapo wanapata usumbufu wa aina yoyote kutoka kwa watoa huduma za bima. Ni lazima chombo cha moto kiwe na bima kabla ya kukanyaga barabara ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuitekeleza hiyo takwa la sheria kwamba vyombo vyote vya moto vinatakiwa kuwa na bima.